Naam, kama kawaida tupo mahakamani na kesi inayomkabili mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo inaendelea kuunguruma. Jaji ameingia mahakamani, kesi namba 16 ya mwaka 2021. Watuhumiwa ni Halfan Bwire, Adam Kusekwa, Mohamed Ling'wenya na Freeman Aikaeli Mbowe. Wakili wa serikali anatambulisha jopo la mawakili wa serikali, kisha wakili Peter Kibatala anatambulisha jopo la mawakili wake. Wakili wa serikali anazungumza, Mheshimiwa Jaji, shauri limekuja kwa ajili ya kusikilizwa, naomba tupatiwe nyaraka ili kuweza kuzikagua. Wamekabidhiwa nyaraka na kuanza kukagua moja baada ya nyingine. Mahakama inakaa kimya kidogo, huku mawakili upande wa serikali wakiendelea na kazi yao ya kupekua nyaraka. Wakili upande wa serikali anazungumza, Mheshimiwa Jaji, tuna mapingamizi kuhusiana na upokelewaji wa nyaraka hizo nne zinazotaka kutolewa na shahidi wa pili. Mheshimiwa Jaji, tumeandaa mapingamizi kama ifuatavyo vilivyotakiwa katika vifungu vya 65, 66 na 67 ya Sheria ya Ushahidi sura ya 6. Mheshimiwa Jaji, kuhusiana na dispatch, shahidi aliyepo mahakamani siyo competent witness kuweza kuitoa hiyo dispatch. Mheshimiwa Jaji, sisi tupo tayari kuendelea na hizo hoja zetu za kisheria, kwa maana kufanya submission ataanza Pius Hilary. Jaji, kwa hiyo ni mapingamizi matatu. Wakili wa serikali anaendelea, Jaji, nyaraka ambazo wenzetu wanataka kutenda kwenye ushahidi. Jaji anasema hapo unamaanisha dispatch. Wakili wa serikali anasema kuhusu relevance, nyaraka wanazotaka kutumbukiza kwenye ushahidi, barua, proceeding na charge sheet, ukizitizama zinahusiana na criminal case namba 77 mwaka 2020 kuhusu Jamhuri dhidi ya Lembrus Mchome, kesi ambayo ilikuwa mahakama ya Kisutu. Mheshimiwa Jaji, hakuna namna yoyote ile nyaraka hizi zikahusiana na shauri lililopo mbele yako. Hakuna namna yoyote ile Mheshimiwa Jaji, nyaraka hizi kuhusiana na DC Msemwa ambaye ni shahidi namba 3 wa shauri dogo ndani ya shauri kubwa. Nyaraka hizi hazina uhusiano wowote ule na hoja ya DC Msemwa kuwepo Central Police au hata kuwepo Oysterbay. Wakili wa serikali anaendelea, nyaraka hazina indicator zozote kama DC Msemwa aliwahi kufanya kazi kituo cha polisi Oysterbay kipindi cha mwezi Mei 2020. Nyaraka hizi pia hazina bearing yoyote ile za ukamatwaji wa Ling'wenya, uandikaji wa maelezo ya Ling'wenya na mambo ambayo ndiyo ishu iliyopo mbele yako. Nyaraka hizi pia Mheshimiwa Jaji hazina bearing yoyote ile kwamba Lembrus Mchome DWT kuwa amewahi kukaa kituo cha polisi Oysterbay. Mheshimiwa Jaji, kwa mujibu wa kifungu cha 7 cha sheria ya ushahidi sura ya 6 kwamba ushahidi Mheshimiwa Jaji utatolewa na kupokelewa mahakamani kama upo relevance na wala sio vinginevyo. Mheshimiwa Jaji, mahakama yako hii inaongozwa na sheria kwamba kila kinachofanyika mahakamani lazima kifanyike kwa mujibu wa sheria. Kila kitakachopokelewa lazima kiwe na connection na uhusiano. Mheshimiwa Jaji, kesi ya DPP vs Sharif Mohamed Asmani na wengine 6, Criminal Appeal namba 74 ya mwaka 2016, katika ukurasa wa 6 ya mwisho, mahakama ya rufaa ilipata kusema kwamba ushahidi ambao ni irrelevant ni inadmissible. Mheshimiwa Jaji, peji ya 7 ya hukumu hiyo, paragrafu ya kwanza, mahakama ya rufani inasema kwamba Fact inakuwa relevant kama inakusudia kuprove au kudisprove ushahidi. Bila kuzingatia hayo, mahakama inaletewa mambo mengi na yasiyo ya msingi. Wakili wa serikali anaendelea kwa kusema, Mheshimiwa Jaji, nyaraka zinatakiwa kujiongelea zenyewe. Ni wasilisho letu kwamba nyaraka hizi haziongelei chochote kuhusiana na ishu iliyopo mahakamani. Nyaraka zinaongelea vitu vingine kabisa. Nyaraka hazina uhusiano na ukamataji na uchukuliwaji wa maelezo ya Ling'wenya. Alitakiwa aieleze mahakama yako tukufu kwenye hizo nyaraka kuna 1, 2, 3 kuhusiana na DC Msemwa. Mheshimiwa Jaji, shahidi alijaribu kueleza mahakama yako tukufu kwamba alikaa na Msemwa kwa muda, hivyo sio kigezo cha kuleta hizo nyaraka. Nyaraka zilitakiwa zijitambulishe zenyewe na shahidi aongee kuzitambulisha kwa kifupi pasipo kuichosha mahakama yako tukufu. Nyaraka hizi ni irrelevant, hazina sifa za kupokelewa kwamba kitendo cha shahidi kuto kuongelea ni kitu gani kwenye nyaraka kinahusiana na DC Msemwa. Wakili wa serikali anaendelea, inabainisha kwamba wala hana knowledge ya kile kilichopo katika hizi nyaraka. Mheshimiwa Jaji, nizungumzie sasa kuhusiana na charge kuwa nakala. Mheshimiwa Jaji, kinacholetwa mbele yako hakuna uthibitisho wa photocopy. Tunasema hakuna ubishi kwa sababu shahidi mwenyewe alianza kwa kusema hivyo. Rules of evidence zina demand kufutwa kwa procedure ili kuleta ushahidi. Mheshimiwa Jaji, ni wasilisho letu kuwa nyaraka hii imeletwa kwenye violation. Ni violation ya kifungu cha 63, 66 ya sheria ya ushahidi sura ya 6 kwamba kwa kuwa walifahamu kwamba nyaraka ni photocopy secondary, walitakiwa Mheshimiwa Jaji wakomfi na masharti. Mheshimiwa Jaji, ushahidi ambao ni photocopy secondary, it's general rule kuwa ni admissible. Wakili wa serikali anaendelea kupiga mwingi kwelikweli hapa, anasema Mheshimiwa Jaji, baada ya kusema hayo, naomba wakili mwenzangu Abdalla Chavula aendelee pale nilipoishia, atakuja kwa suala la dispatch. Wakili wa serikali anasema Mheshimiwa Jaji, ni kama alivyotangulia kusema mwenzangu, nitaanza hapa alipoishia yeye, na yeye aliishia kwamba hii hati ya mashtaka imekiuka kifungu cha 63 mpaka 66. Mheshimiwa Jaji, kifungu cha 63 kinatoa ruhusa kwa nyaraka kwa namna mbili, kwa primary evidence na secondary evidence, na kifungu cha 64 kimeweka bayana kwamba primary ni document. Mheshimiwa Jaji, shahidi akaweka bayana kwamba alipewa photocopy, kwa hiyo sio primary evidence. Kwa maana hiyo anataka kuijulisha mahakama hii ni secondary evidence. Anaendelea Mheshimiwa Jaji, kifungu cha 65 ya sheria ya ushahidi sura ya 6 kinasema kwamba, anasoma A, B, C, D na E. Mheshimiwa Jaji, katika ushahidi wake hajaeleza mahakama kwamba nyaraka hii imekuwa certified, na ukatazama nyaraka yenyewe pia hazijawa certified. Shahidi hajaeleza mahakama kwamba nyaraka hii imetengenezwa kutoka kwenye nyaraka. Hajaieleza mahakama Mheshimiwa Jaji kwamba baada ya kufanyiwa photocopy walilinganisha kujiridhisha kwamba kilichopo humu ndicho kilichopo kwenye original charge sheet. Vile vile hajaeleza kwa mdomo kwamba hii ni sehemu ya ile original document. Mheshimiwa Jaji, ni hoja yetu kwamba shahidi huyu wakati wa kuomba kutoa nyaraka hajakidhi matakwa ya kifungu cha 65. Wakili wa serikali anasema twende mbele zaidi. Fungu la 67 linaweka masharti kwamba secondary evidence inapaswa kutolewa mahakamani. Ni maoni yetu sie kwa madai ya kwamba eti kule mahakamani Kisutu kwamba walielezwa nyaraka ya mashtaka ipo moja tu. Kwa bahati mbaya sio sababu ile tajwa kisheria kuleta nyaraka hiyo. Ni maoni yetu, vigezo vilivyomo katika kifungu cha 65 vinakosekana na ushahidi na shahidi mwenyewe, na hii ya kupewa photocopy haikamilishi kifungu cha 68 kinachotaka wao kuintroduce hiyo document, na wao hawakufanya hivyo, na kwa sababu hawakutumia hiyo nafasi, basi maombi yao yanakuwa batili mbele ya mahakama hii. Mheshimiwa Jaji, naomba tuelekee kwenye pingamizi la dispatch.
Wakili wa serikali anaendelea, Mheshimiwa Jaji, ni msimamo wa sheria na katika nyakati tofauti tofauti tumekuwa tukieleza mahakama yako kwenye shauri la Jamhuri vs Charles Gasirabo na wenzake katika ukurasa wa 12 na pia kesi ya DPP dhidi ya Mizrahi. Mheshimiwa Jaji, hapa kuna suala la knowledge. Ilikuwa ni lazima kuonyesha mahakama kwamba alishawahi kumiliki kielelezo hiki. Sisi ni maoni yetu kwamba kuna eneo muhimu sana ambalo tunaona ni lazima mahakama itambue. Wakati anaeleza kuhusu barua, alieleza barua ile ina reference number. Mheshimiwa Jaji, shahidi A kwenda mbele na kutuambia hizo reference number ni zipi. Ni maoni yetu kwamba shahidi ameshindwa kunukuu reference number za barua ambazo yeye anadai kwamba hazikamiliki. Wakili wa serikali anaendelea, ni maoni yetu kwamba shahidi hana knowledge ya kielelezo ambacho anataka kukitoa na vilevile kwamba kielelezo hicho hakina uhusiano na kesi iliyopo mahakamani.